Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametuma salamu za rambirambi na kutoa pole kwa familia ya Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na kwa Rais wa Zanzibar na serikali zote mbili za Chama cha Mapinduzi CCM kwa msiba mzito uliolikumba taifa. Mbowe amesema hana maneno ya kutosha kuelezea kushtushwa kwake na taarifa za msiba huo na kwamba yeye pamoja na wanachama wa Chadema wanaungana na Watanzania kuomboleza msiba huo na kutoa pole nyingi sana kwa mjane wa marehemu Mama Anna Mkapa. Namnukuu, "Familia nzima ya Chadema na familia yangu binafsi tunaungana nawe Mheshimiwa Rais na familia nzima ya hayati Benjamin William Mkapa katika kuomboleza msiba huu mkubwa, huku tukimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha aliyomkirimu mja wake kwa miaka yote na zaidi kwa utumishi wake kwa taifa la Tanzania na jamii ya kimataifa." Aidha, Mbowe amesema kuwa anamtambua Mzee Mkapa kama mtu aliyekipenda sana chama chake cha CCM na aliyekuwa tayari kukilinda kwa nguvu za ziada hata pale alipotegemewa kwenda hatua moja zaidi kuonyesha kwa vitendo alipokuwa madarakani na hata baada ya kuwa rais mstaafu. Mbali na hayo, Mbowe pia amekizungumzia kitabu cha hayati Benjamin Mkapa na kusema kwamba ameacha alama kubwa kwa kizazi cha sasa na vingi vijavyo, na kutoa funzo kwa viongozi wengine kuelewa kuwa uongozi ni dhamana ambayo wanapaswa kuitumikia kwa unyenyekevu na tahadhari kubwa wakiwa madarakani kwa manufaa ya wananchi na kuepuka kujutia baada ya kuachia nafasi hizo. Mkapa amefariki dunia usiku wa Julai 23 mwaka huu akiwa hospitalini jijini Dar es Salaam ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Kufuatia msiba huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 7 za maombolezo. Mungu ailaze roho ya marehemu Mkapa mahali pema peponi, amin. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Hii ni Sheko TV.